Tumefika mwisho wa kikao chetu, wa semina yetu nzuri, ambao kwa kweli watu wa NBS niwapongeze, mmefanya kazi kubwa sana. Mmefanya sensa ya kidijitali na dunia yetu inakoenda huko ni kwenye dijitali. Kwa hiyo tukiona wenzetu tunatangulia mbele, tunawapongeza sana. Lakini naamini mmefanikiwa kwa sababu waziri wa fedha naye ni muumini wa dijitali na watu wa NBS mko chini yake. Kwa nadhani huu ni uongozi wake. Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Mheshimiwa Waziri, kazi kubwa inayofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, mimi kwa mkoa wa Singida tuna deni na rais huyu, anafanya kazi kubwa sana. Mkoa wa Singida, ndugu waziri, tuna vijiji 441. Katika vijiji 441 hakuna hata kijiji kimoja ambako hakuna mradi unatekelezwa. Kama huko hakuna zahanati, huku kuna maji. Hakuna maji, huku kuna REA. Hakuna REA, huku kuna TANROADS, huku kuna TARURA, huku tuna shule, tuna kituo cha afya. So ndugu waziri, mkoa wetu wa Singida tuko bize, tunatekeleza miradi. Na yote haya yamewezekana kwa sababu ya filosofi ya maendeleo ya Rais Samia. Ndugu zangu, Tanzania tuna filosofi tumekuwa tunaisema toka uhuru kwamba tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Lakini pia ili tuendelee, tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ndugu waziri, tupelekee salamu zetu sisi watu wa Singida. Nadiriki kusema toka tumepata uhuru, rais huyu kwa miaka miwili amewekeza sana kwenye watu, anawekeza sana kwenye maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu, moja, watu hawa ili waweze kuendelea na wawe na afya njema. Kwa hiyo tunahangaika na afya yao, ndiyo maana tunajenga zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za mkoa. Hayo yanafanyika Singida yote. Lakini ili watu waendelee, lazima uwape elimu. Rais huyu anafanya kazi kubwa sana kwenye elimu. Sasa hivi kuna mabilioni ya fedha yako kwenye halmashauri zetu. Kuanzia tunajenga shule za awali, shule za sekondari, shule za msingi, shule za kidato cha tano, tunafanya yote haya. Lakini pia tumewapa watu elimu, watu afya, kilichobaki ni kushughulika na umaskini wao. Anafanya nini Rais Singida kwenye umaskini wa watu? Kwanza, maji, umeme, barabara vijijini na barabara kuu. Yote haya yanafanyika. Nilimsikia Mwigulu hapa, sijui sana Kinyiramba, alikuwa anataja zile barabara zake kwa Kinyiramba ili watu wengine wasione wivu. Mimi nikamuelewa. Akawa anamwambia mnakumbuka barabara Sepuka ya lami, anataja kwa Kinyiramba. Kwa sababu najua kuna wengine hapo wanaweza wakaona wivu, lakini hafanyi Iramba peke yake, rais anafanya mkoa mzima wa Singida. Lakini pia kwenye kilimo, ndugu waziri, rais amewekeza sana kwenye kilimo, na wewe umetuambia bajeti kubwa ambayo imepanda ya kilimo. Hii ni testimony. Ukitaka watu waondolewe umaskini kwa sisi, na tumeona hapa kwenye sensa watu wengi zaidi ya milioni 40 tunaishi wapi? Vijijini. Vijijini huko maana kilichoko huko ni nini? Lazima uwapelekee umeme, uwapelekee barabara, uwapelekee simu, uwekeze kwenye kilimo. Yote haya Rais Samia anafanya kwa umaridadi mkubwa sana. Sisi wengine tunamuomba Mungu ampe afya njema, aendelee kumuongezea vipaji vya kutaka kuibadilisha nchi, na ninayo hakika tunapofika 2030 rais huyu atakuja kutuaga nchi hii ameiondoa kwenye lindi la umaskini. Lakini pia ndugu waziri, mimi nilikuwa nasoma statistics hizi na ningetamani wenzangu, si kama mimi sikutaka kuuliza swali. Amesema watu wenye nguvu kazi, wenye uwezo wa kufanya kazi ni miaka 15 mpaka miaka 65. Hii ndio workforce yetu, na waziri umetuambia Serikali inaajiri watu 600,000. Mkijitahidi sana mtafika milioni 1. Maana yake ni nini? Ndugu waziri, kazi hii mnaofanya, mnawekeza kwenye elimu na mmeenda mbali zaidi, sio elimu ya msingi, sio elimu ya sekondari, mmeenda kwenye elimu ya ufundi, mmeenda kwenye elimu ya kati na elimu ya chuo kikuu. Ili ndugu waziri, kazi hii kubwa unaoifanya na watu hawa ambao tunawasomesha, hatuna njia ya mkato, lazima tulete wawekezaji Tanzania. Ndugu zangu, bila kuwa na wawekezaji ambao wataleta mitaji ili waweze kuajiri watu wetu, hili kundi kubwa ambao unalipa elimu litakuwa la hatari kwetu. Na ukisoma duniani kote, Marekani pamoja na ukubwa wote wa Marekani, watu wote zaidi ya 80% wanafanya kazi kwenye private sector. Uchumi unaongozwa na mtu mmoja mmoja. Nadhani tuanze kuondoka huko kwenye kuamini uchumi wetu utaongozwa na dola. Haiwezekani. Dola una kazi kubwa ya kuleta amani, ulinzi, usalama, elimu na afya. Baada ya pale uchumi, ndugu waziri, najua hii kazi unaifanya vizuri sana, leteni wawekezaji ya kutosha. Na mimi nimpongeze sana Rais Samia. Sijui kama wenzangu mnakumbuka, Rais akiwa Nairobi baada ya kupata urais, statement ya kwanza alisema anaenda kuifungua nchi. Kuifungua nchi maana yake ni uwekezaji. Kwa na sisi Watanzania tujipange ili tufaidi uwekezaji mkubwa unaoletwa Tanzania. Sisi kwetu hapa Singida, ndugu waziri, tumepata uwekezaji wa Shanta. Mgodi umeanza. Juzi ndege ya kwanza imechukua madini Shanta. Kwa halmashauri ya wilaya ya Ikungi mapato yataongezeka. Sio hiyo tu ndugu waziri, GGM wanakuja kuanzisha mradi wa dhahabu tena. Ni kwa sababu milango imefanyaje? Imefunguliwa. Sio hiyo tu ndugu waziri, kule Ikungi tuna Mjordan ameanza kilimo cha umwagiliaji na ameshapewa ekari 12,000. Ndani yake ni ekari 30,000. Maana yake ni nini? Vijana wengi wataajiriwa pale, lakini ataongeza uzalishaji, tutapata export levy, tutapata kila kitu kama nchi. Ndugu waziri, usirudi nyuma kwenye uwekezaji. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana watu wa NBS, lakini niwapongeze wana semina. Nadhani tumejifunza vya kutosha.